Zangu Waislamu, tuliwahi kutembelea siku moja hapa Iringa, kuna shule ya viziwi. Subhanallah. Hebu mkipata nafasi pite pite tembelee. Tuliwakuta watoto viziwi, vipofu, mabubu. Yaani mtoto mmoja ana ulemavu wa aina hizi tatu: haoni, hasikii na hazungumzi. Hebu just imagine kwa sekunde tu, huyu mtoto anaishi vipi? Anawasiliana vipi na ulimwengu wa nje? Sasa hakusikii unachomwambia, hakuoni na hawezi kusema anahisi nini. Ana njaa hawezi kusema, ana maumivu hawezi kusema. Just imagine, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu yupo. Anakosa gani Mwenyezi Mungu kamfanya vile? Ni hikma ya mimi na wewe tuone neema ya afya, tuwasaidie. Hawezi kusimama, anakosa balance kwa sababu ya kutosikia na kutoona. Mawasiliano ni kupitia ngozi, kitu cha moto, kitu cha baridi, ndo anafahamu kama leo ya chakula au kitu chochote kingine, lakini hana mawasiliano ya aina yoyote. Vitu kama hivi ndugu zangu vinatupandisha imani. Unajitambua kwamba wewe unaishi katika neema na unapata fursa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.